Mimi kwa majina naitwa Readiness Mlashani, ni muuguzi msaidizi, nafanya kazi hapa Jakaya Kikwete Cardiac Institute na niko kwenye kitengo cha Cath Lab, kwa maana kwamba ni cardiac catheterization, ambako huwa tunatumia mitambo ya kusaidia wagonjwa ambao wana shida ya moyo katika uchunguzi wa kuangalia mishipa yao. Tangu tumefungua tulianza na mtambo mmoja, na tunashukuru serikali kwamba imetuletea mtambo mwingine wa pili ambao kwa upande wetu sisi wauguzi imetusaidia sana. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunakuwa na wagonjwa ambao unakuta wako kwenye listi ya kufanyiwa operation na tulikuwa tunashindwa kuwamaliza mapema kwa sababu ya tulikuwa tuna mtambo mmoja. Tunashukuru kwa sasa hivi tuna uwezo wa kufanya wagonjwa hata 13, 15 kwa siku na kwa kufata muda wa kazi wa serikali. Sisi huwa tunahudumia wagonjwa kuanzia kuwaandaa, kuwaingiza theater, kufanya kazi operations na kuwarudisha ambako walikotokea wodini. Na vile vile huwa tunafanya shughuli za kuandaa vifaa vya kutumia na kuhakikisha madaktari muda wapo ambao ni wa kuingiza wagonjwa theater. Pia tunafanya kazi za kuwaelimisha wagonjwa. Wengine wanakuwaga waoga kweli, wakishaona ule mtambo ulivyo mkubwa anakwambia nasikia kuogopa, nitatoka hapa. Kwa hiyo tunawa encourage, tunawapunguzia wasiwasi kwa kuwaelimisha na kuwaelekeza, na muda mwingi tunakuwa tuko nao, hatuwaachi. Unavyoingia na mgonjwa unakaa naye, unaendelea kuandaa, unafanya operation, zikiisha unatoka naye, unamkabidhi kwa mwenzako. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwa kutusaidia kutupa mtambo wa pili, na imani na wananchi watanufaika na huu mtambo, kwa sababu muda wa kusubiri kufanya operation ulikuwa unakuwa mrefu. Unakuta mtu yuko kwenye listi unakuja kumuingiza saa 7, saa 8, kwa sababu ya ile flow, tunaita flow, yani 1 kwenda 2, 3, 4, na muda unapoingia theater unakuwa uko tofauti tofauti. Mwingine unaweza ukakaa dakika 10, mwingine ukakaa dakika 20, mwingine 30, mwingine lisaa. Inategemea na mishipa yake Mwenyezi Mungu alivyomuumba ikoje, na ugumu wake, upatikanaji wake na wepesi wa upatikanaji wake. Kwa hiyo mpaka sasa tunaona ni nafuu sana kwa upande wa wagonjwa, hawakai sana kusubiria, na upande wetu sisi kwa kweli tumepata unafuu. Tunashukuru sana.